Sababu ni nini kumteua Esther? Tuweze kujua sababu ni nini. Dini wa jimbo la Geita, na mimi ni Mtanzania. Kuna vitu viwili ambavyo wanatakiwa watu wajue. Kuna sauti ya watu wengi na sauti ya watu wachache. Watu wengi wamechagua mtu wanaomhitaji, na ndio maamuzi ya watu wengi. Wamesema tunamtaka Kembaki, tunamtaka Kembaki. Inakuwaje leo wanaleta mgombea mwingine ambaye kura hazikutosha, wanasema ni anafaa? Tunahitaji mbunge wa jimbo la Tarime ambao ni watu wanasema tunataka Kembaki.
Kata ya Ketare tuliyemchagua sisi ni Michael Mwita Kembaki kwa sababu mambo aliyoyafanya ni makubwa sana. Leo wanatuletea mtu mwingine ambaye hatukuwa naye.
Wamteue huko juu, sio hapa.
Wamteue huko juu.
Wamteue huko.
Ndicho nachosema mimi.
Hapa tunamtaka Kembaki, uteuzi wa kwao.
Tunamtaka Kembaki.
Wana watu 10 wamteue huyo.
Ni kweli. Asante.
Mbunge, mimi nafikiri walipanua wigo kwa kutuongezea wajumbe. Baada ya kuongeza wajumbe tukawa wengi. Wajumbe tumefanya kazi ya kumteua Michael Kembaki kuwa mbunge wa jimbo la Tarime mjini.
Wanatudharau.
Leo hii tunadharauliwa sisi wajumbe. Kulikuwa na maana gani ya sisi wajumbe kupanga foleni na kumchagua mtu? Kama kweli tumemchagua Michael Kembaki, tuko chini ya miguu ya mama, tunamuomba atuendeshe mbunge wetu Michael Kembaki tuweze kupiga kura.
Sisi ndani ya Tarime, sisi hatukumchagua Esther Matiko. Mbunge aliyechaguliwa alikuwa ni Kembaki. Kwa sisi kama wana CCM hatutakubali uchaguzi huu, bora tupoteze jimbo hili liende upinzani au chama kingine. Sisi hatukumchagua Esther Matiko katika kura ya maoni. Kembaki ndio alichaguliwa katika kura ya maoni, na watu wana imani na Kembaki, na hii kesho bado kuna mwendelezo mkubwa sana wa maandamano wa wana CCM kurudisha kadi ndani ya CCM kama Kembaki hatarudi katika hili jimbo. Sisi hatuko tayari kwamba Esther, sisi hatuko tayari kufanya naye kazi kwa sababu amekuja CCM alikuwa anatutukana, na baada ya kuwa anatangaza alisema hata akipata kura atateuliwa, na ndivyo ilivyokuwa kweli. Alikuwa anasema kwamba hata akipata kura tatu ndio atakayeteuliwa, na imekuwa hivi. Lakini sisi hatutakuwa tayari kufanya kazi na Esther Matiko, tutarudisha kadi zao, na kadi tulikuja nazo sisi wenyewe, hakuna atakayetushauri kwamba turudishe, tutazichoma mpaka kieleweke, au mtu yoyote atakayesimama kwa chama chochote kugombea jimbo, tutahakikisha tunapeleka chama upinzani kuliko Esther Matiko.
Tena mimi huwa nasema kwa ujasiri bila woga.
Ndio.
Chama cha Mapinduzi kina taratibu, kina katiba, kina kanuni. Ndani ya hivyo kuna vikao, kuna maamuzi. Mmenielewa?
Ndio.
Chama cha Mapinduzi ni tofauti na vyama vingine vya siasa, vya kisiasa. Haya mnayoyafanya yako kwenye vyama vingine, sio ndani ya CCM. Nisikilize. Nina message zilizokuwa zinahamasisha hicho kitu.
Hakuna.
Na nisikilize.
Wangechukua tu waweke, si rahisi anaweka, aweke.
Malalamiko yenu. Namalizia kwa kusema Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime hakina mamlaka ya kutoa majibu ya maswali yenu. Narudia tena. Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime hakina mamlaka ya kutoa majibu ya maswali yenu. Kwanza nisikilize. Kwanza yako kinyume na katiba ya CCM. Sasa unanibishia.
Hamna mheshimiwa, swali.
Nasema sasa niseme nimalizie ili tuendelee kukusanyika hapa. Nasema madai yenu binafsi nimeyasikiliza na sina mamlaka ya kufanya nini. Sasa ninaombeni kwa sababu mmeshawasilisha, mtawanyikeni ili Chama cha Mapinduzi kiendelee
Tunataka.